Push push ila kuvuta na sitisha kwani.
Wanataka tufanane, hatufanani nao. Habari zetu wanazo, hatuzijui zao. Stori zetu wanatoa kwa dada zao, na wao wanasoma kwenye mitandao. Oh.
Now, welcome back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls. We're killing time like nobody's business. Toka time yetu imeanza mpaka time hapa. I hope everybody's enjoying the show. Kinoma, noma, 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 yani crazy like that. Ikiwa ni Friday, yani siku kuu pia, muungano. So natumaini watu nyumbani mmechill nini, mnaungana. President pia akapiga story nyingi sana leo kwenye live TV. I hope wana pia wameweza kusikiliza kile ambacho amekipresent, kwa sababu I'm sure everybody will talk about it tomorrow na make fun about it. Lakini right now tuko na Shetta the Shetta the Shetta the Shetta. Baba Kaila.
Okay.
Yeah, mambo vipi bro?
Inakuwaje? T-boy, my brother, long, long time, man.
Karibu sana. You good? Mishe.
Bwana Mungu anasaidia tu.
Oya, vipi Uswazi? Nimeona umeamua kuingia Uswazi safari hii.
Uswahilini. Uswahilini bwana ni ngoma fulani ambayo pia nichokaa katika biashara yangu ya muziki, nigundua kuna watu fulani wa chini zaidi na wakosaga katika biashara zangu. Kwa hiyo ilivyokuja ile idea ya Bwana Bwaxi kufanya wimbo wa Uswahilini, of course niliona kuna watu katika biashara yangu ni fan base naiongeza, na ndio maana nikaipiga Kaila.
Okay.
Kwa nini Kaila amekuja huku jamani?
Kayla like, I want to go to the studio.
Okay.
Kila amekuwa hivi.
Yeah, come sit here. Come next to dad.
Mungu na
Uko poa?
Ah.
Mungu wa maajabu yake, yani malipo ni hapa hapa duniani.
Kwa nini?
Mbona watu wanakimbiliaga kwenye malipo? Kwani mimi nimefanya kitu gani kibaya?
Ah, Shetta hapana.
Mimi ni baba ambaye nina watoto, nimeoa na mke wangu amenizalia watoto.
Malipo ni hapa hapa duniani.
Sasa malipo gani?
Unafuga mbwa ngapi mpaka sasa hivi?
Kwa hiyo unataka kunimaanisha mama Kaila mimi nilimchezea ndo amepatikana watoto?
Hapana, mimi sijaongea hayo maneno.
Ah, mimi sijamsikia Tibu akisema
Naki sasa sijaelewa.
Eti mimi nimesema hivyo?
hivyo. Tibu
Sasa malipo ya nini?
Sema inawezekana katika pita pita zako ya maisha Shetta, Mungu akaona ngoja nimpe mtoto wa kike Kaila.
Ujue
Kaila.
Yeah, you guys. Yani kwanza you don't even know how to behave mbele ya mtoto.
How are you?
Say hi.
hey Kaila.
You good?
Say hi.
Yes.
How old are you now?
6.
You're 6.
Say hi, East Africa.
Hi, East Africa.
Oh, she is baby goals.
Nakumbuka kipindi Kaila amekuja 5 SELEKT kwa hawezi hata kuongea, ninaogopa nini.
Alikuwa siku alikuwa muoga.
Sasa hivi
Alikuwa na miaka mingapi? Sikumbuki.
it was 2 years
Hatukumbuka, alikuwa mdogo.
2
Ilikuwa ni siku ya
ago.
years.
baba duniani kama au siku ya
Siku ya baba duniani.
Alikuwa mdogo sana.
mtoto yani nilikuwa nakumbuka one of the days.
2 years ago nafikiri sasa hivi.
Sasa hivi kidogo mbwa ameongezeka na vitu vingine na silaha
Yeah.
Na silaha
zingine.
Wewe ni katika watu ambao unapenda sana kuimba na mtoto wako, anakariri sana nyimbo zako.
zingine.
Yani does it happen naturally na wakati unaandika nyimbo unakuwaga naye most of the times au inakuwaje? Maana da every song yako lazima aimbe word by word.
Hii swali silijibu Kaila. Kaila si uko hapa jamani.
Kaila, unakaririje nyimbo za daddy?
Yeah, Kaila.
Inatokeaje?
Huyu atakuwa ni
Anakufundisha?
Okay, nyimbo ipi ya baba unaipenda?
Aww.
Yeah, maswali kama
Yeah.
Yeah.
au anaimba, ngoja nimchagulie mimi babake kwa sababu ndo
Yeah.
Wewe ndo unayemjua vizuri zaidi.
nazijua. Kwanza anaweza mimi moja one of my favorite song ni Vumba.
Yeah.
Ile na Jinako, umeelewa?
Uh-huh. Uh-huh.
Kaila, you remember Vumba? Kula divai mama sita.
Yep.
Kila anayetudai kashalipwa.
Yes.
Kama Dubai kumbe Afrika tesipojirudia ndo ishawahi. Imba sasa. Okay.
She.
Shimo limetema nando.
Ni.
Mimi ndo nimesema wanaotaka peace, peace.
Please, please.
Mimi ndo nao asa tunaimba nyingine.
Uh-huh. Uh-huh. Yeah.
Yeah, tusikie nyingine, tusikie nyingine.
Yeah.
Elimu ya mjini ndo imenitoa na game na lisakata tavyeti ya vini.
Kwenye bench. Nisakata
Sina nyendo za pupa.
sina neno pupa kuosha garbage.
I'm the man tena super kwa kuchakachua.
Kwa kuchakachua cash.
Good time kila siku, hela nyingi ziko.
Bank.
Balance kama magazini vukizi.
Rent.
Kuogopa na kushoboka sana sofara kwa mamito ukisimamia.
Show.
Oh boy, ngumi za nini? Ujanja kumek.
Do.
Of course, share the share zaidi ya kome. Napojaribu nikiferi ujue.
Mimi natamani kujua kitu kimoja Shetta.
Oh.
Yo.
Tayari ana follow kwenye footsteps kama unavyosema anapenda kurap. Ina maana wewe unajua maisha ya muziki.
Yalivyo na nchi yetu na industry na vitu kama hivyo.
Yes, industry ilivyo, nchi yetu. Ametoka msanii hapa wa kike amesema yeye anapata tabu sana, kurekodi na nini na vitu kama hivyo.
Sababu ya kutongozwa, kufanya nini?
Leo Kaila akiamka sio kwamba daddy I want to be an artist, na mimi nataka niwe msanii. Vipi?
Unajua tabu inakuwaga moja ya Tibwa. Unapokuwa mwanamuziki alafu hujui njia. Yaani kama dada ametoka hapa, nilikuwa naangalia interview yake kule, naona changamoto hizo ndo wasanii wengi wa kike wanakutana nazo.
Sure.
Lakini mazingira mazuri ambayo unaweza ukayaandaa before. Kaila leo hii akiniambia daddy I want to be a musician, automatic ameshafaulu kwa sababu babake nitamsimamia katika njia zote ambazo ziko vizuri, umeelewa?
Aww.
Ataenda shule ya muziki, ana kipaji chake, kwa hiyo anaendelezwa, umeelewa?
Yeah. Aww.
Ka Vitu njia nyingi inaweza kuwa mimi manager mwenyewe, kaa hapa, ingia studio, nani njoo fanya na
Sorry.
Yes.
Swali la mwisho kuhusu Kayla.
vitu kama hivyo.
Ana simu? Na kama jibu ni hapana, ni umri gani ataruhusiwa kuwa na simu?
Skylar atamiliki simu kuanzia akiwa na miaka 18. Hana simu. Ana iPad yake ambayo nilimnunulia, haina sim card.
Seriously?
Ila ina games na nini za watoto zile, sometime anakaa na.
Yeah. Yeah. Maana yale mapozi ya Snapchat anajua kuchezea zile filters.
Nishai kupiga story pia na Kajala.
Okay.
Akasema Paula amekuwa famous kuliko mama yake mzazi. Unajua ukiingia Instagram unakuta Paula, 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 unajua lakini huoni Kajala, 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 Kajala.
Kajala, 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 Kajala.
Pia itafika point Kayla pia atakuwa famous kuliko baba yake, sababu wabongo wanapenda sana ku aim kule.
Kayla anaweza akamzidi babake.
Vipi, are you ready and prepared kwa ajili ya situation kama hiyo?
Of course, kwanza nikwambie kitu kimoja. Mimi ni mtu ambaye ni artist ambaye najua mziki na maisha ya umaarufu sometime yanakuwaga yanafika time yanagota. Kuna watu wengine ambao wapo wanatokea kina Shetta, kina nani watakuja.
Yeah.
Kwa hiyo mimi kuna mazingira ambayo najiandalia, ikifika hiyo wakati isiwe stress. Unajua kuna watu wengine wanafika hiyo time inakuwa stress. Sio kwa mtoto wako, bwana mtoto wako unaweza ukaichukulia poa.
Stress yani.
Yeah.
Yaani kuna watu wako ambao ulikuwa unawasaidia inakuwa tatizo.
Afu inakuwa tatizo.
Kwa hiyo mimi nimejiandalia, mimi nikija nakuwa don. Yaani hao watu wanaokuja kwenye ufame wanamkuta Don Shetta, yani unajua nawasaidia katika njia moja au
Ooh, yes. Santa.
I understand you, bro.
nyingine. You know what I'm talking about.
Yani, yeah.
I understand you, bro.
Yeah man, kwa hiyo huwezi kuja kunikuta eti naomba poa au na vitu
Kayla, you're very lucky.
Okay, Uswazi.
kama hivyo.
Uswahilini.
Uswazi. Fusion ya Uswazi ilikuwa ni nini unakiwaza? What were you aiming for?
Is it? Yeah.
Uswahilini. Uswahilini ni kama nilivyokuambia mwanzo. Aim yangu kwanza ni kupata ile fan base ya chini kabisa ambayo mimi au wasanii wengi wa Bongo Flava hujua hawajagunduaga hiyo. Mziki wa Singeli ni mziki mkubwa sana.
Sana.
Ukitaka kujua hivyo T-Boy, pande msanii wa Singeli kama vile mzee wa Bwax, wale kina Dulla Makabila kina nani wafanye show kwenye stage, same time akishuka apande msanii wa Bongo Flava ambaye power yake kidogo, utaona tofauti.
Iko the same. Speaking of power, wanasubiri tu nini tufanane now.
Wana force tufanane, hatufanani nao.
Yes, ni ngoma ambayo imekuwa very very big, kwa sababu kuna wasanii pia wakubwa wamefahamu.
Yeah.
Comeback ambao watu walikuwa wanaisubiria ni ngoma pia iwe kali. Vipi mapokezi ya Uswahilini?
Uswahilini kwanza, it's not my project actually, it's a me and Bwax project.
Yes. Yeah.
Ni wimbo ambao mtu yote anaweza akautumia kati wetu, lakini kwa statistic ambazo ninazo, Uswahilini kule kule Uswazi ni kubwa kushinda katika social media na vitu vingine, YouTube na nini, kwa sababu ni ngoma ya watu wa Uswahilini na watu
Oh, nice.
Okay.
wa Uswahilini unawajua hawana mambo ya YouTube sijui nini, wao ngoma yao ishafika
So tuseme
Isha.
kwao.
Yeah.
kwamba bado Shetta hajatoa ngoma yake.
Of course, yeah, after Hatufanani bado sijatoa
Yes, bado hajatoa
Yeah.
wimbo wangu officially, wimbo bado haujatoka.
ngoma. Okay.
Yeah.
Shetta, zile lyrics, yani kusema kweli mimi sio Mswazi, mimi sio mtu wa Uswahilini.
You heard that?
Ni mtu ambaye najifunza pia hiyo culture ya Uswahilini.
Yeah.
Lakini the way ulivyoiongea kwenye mistari yako kama vile ulishai kuishi, yani born and raised. Imekuwaje umeweza kureflect hivyo?
Mimi ni mtu ambaye nilikuwa kabisa, mimi ni Mswahili. Mimi ambaye mimi nakaa Ilala Mchikichini Kota.
Uswahilini, wewe Uswahilini Ilala wapi? Ilala, eh.
Yaani nyumba yetu hapa choo kipo kama mita 200.
Yeah, it's true.
Kwa hiyo usiku tunakuwa tunalala na yale makopo, kwa haja ndogo tunakojoa kwenye makopo.
It's true.
Umeelewa? Lakini ikitokea sasa tumbo limebana zaidi, inabidi amke anko nani nani wa kusindikiza kwa sababu umbali kidogo wa kutoka hapo unapolala mpaka chooni. So hayo ni maisha tu ya Uswahilini. Lakini pia zile guest kila night kama bule ziko nyomi zima taa usiwe live, wazee wa chabo wako on.
Bro, I'm sure mimi nikirudi kwenye huo mtaa ambao wewe unasema umeishi, choo kiko mbali na hivi, I'm sure nitakuta hali ni ile ile.
Utazame. Actually sasa
Umeshajaribu kufanya kitu kuweza kukisogeza kile choo karibu kidogo?
no. Sasa hiyo mi iko tofauti. Kwanza big shout out kwa serikali yetu ya sasa hivi ya awamu ya tano chini ya John Pombe Magufuli. Rais wetu na serikali yake inafanya sana kazi. Pale huwezi kuamini kuna magorofa sasa hivi.
Oh yeah?
Yaani ukifika, yani kama ukikuonyesha picha hapa ndo hapo unakataa.
Wacha.
Kwa hiyo maana yake tu watu wamepiga maendeleo na vitu kama hivyo.
Before tujaangalia ngoma, one more question. Now umeshakuwa mtu wa Kinyamwezi sana nini? Ni lifestyle ipi ambayo unatamani uishi? Yaani ambayo unajua Mnyamwezi ndio, lakini huwezi lakini Uswahili huwezi kuutoa ndani ya, unaelewa eh?
Kama Tibwa ujue Mnyamwezi sana.
Huwezi kutoa ule Uswahili sawa.
Hadi
What do you do ya Kiswahili ambayo despite wewe ni Mnyamwezi lakini kuna vitu fulani vya Kiswahili bado unavifanya?
ukisikiliza kwenye Hatufanani nilikwambia tu elimu ya mjini ndio imenitoa kwenye bench.
Na nimeweka pembeni get, yes.
Umeelewa? Kwa hiyo mimi uswazi umenitoa, umenifanya na hasa. Yaani mimi nina hasira. Sasa hivi siwezi kukubali tena nikarudi katika choo cha mita 100 ujue.
Cha mita 200. Mimi natakiwa nikiamka kwenye godoro choo kile pale naingia na nini na nini.
Mlango huo.
Hiyo siwezi kukubali tena kurudi kule.
Sema sidhani kama ulikuwa unaamka, sikuwa na kopo lako.
Umeelewa?
Oya, press play hapa. Nahisi ni yale yale.
Wosh. Sharidi, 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 sharidi. Amini kwamba mzee wa Bwaksi hapa, mtoto wa nje ya ndoa ya Baba Kai.